दिल को दिल से कुछ है कहना, दिल से अब ना दूर।
Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya, mtazamaji wa K1 Media Online na mpenzi wa bara Hindi. Kama ilivyo ada, tuko pamoja tena nikikuletea kipindi hiki ukipendacho. Leo hii tutajikita kumtizama kwa undani zaidi mwanadada huyu anayekwenda kwa jina la Kriti Sanon, maisha yake binafsi, sanaa na mambo kadha wa kadha. Hii ni K1 Media Online na mimi ni Dennis John ndani ya bara Hindi. Karibu. Jina lake anaitwa Kriti Sanon. Amezaliwa mnamo Julai 27 mwaka 1990 huko New Delhi, ambapo kwa sasa, yani mwaka huu itakapo timu Julai 27 mwaka 2025 atakuwa anafikisha umri wa miaka 35. Binti huyu ni mtoto wa profesa wa fizikia katika chuo kikuu cha Delhi, nikimaanisha mama yake na Kriti anayejulikana kwa jina la Geeta Sanon, yeye ni mwalimu pale katika chuo kikuu cha Delhi. Lakini pia baba yake yeye ni mhasibu, huku akiwa na dada yake ambaye naye ni msanii kama yeye, akienda kwa jina la Nupur Sanon. Amepita katika shule tofauti tofauti ikiwepo shule ya Delhi Public, kisha baadaye akapitia katika shule ya RK Puram, kisha baadaye alifanikiwa kuingia katika chuo na kuhitimu ngazi ya Bachelor of Degree katika mambo ya umeme na Telecommunication Engineering katika taasisi ya JP Institute of Information Technology. Nje ya hapo pia Sanon amewahi kufanya kazi kama mwanamitindo kabla ya kuingia katika sanaa. Sanon alianza kuigiza mwaka 2014 katika filamu yake ya kwanza kabisa katika filamu ya Neno Kadin. Baada ya kufanya poa sana katika filamu hiyo, Sanon alisaini mkataba wa kuigiza katika filamu ya action inayokwenda kwa jina la Heropanti akiwa na Tiger Shroff, ambapo katika filamu hiyo Sanon alichukua tuzo mbili ikiwemo ile ya msanii chipukizi wa kike wa mwaka. Mwanadada huyu mrembo hakuishia tu kuigiza katika filamu hiyo, bali aliendelea kufanya makubwa kwenye filamu ya Dolchai. Pia alionekana katika filamu ile ya Dilwale akiwa na mastaa wengine kama Varun Dhawan, Shah Rukh Khan na Kajol Devgan. Filamu iliyokuwa miongoni mwa kazi nzuri na zenye mkwanja mzuri sana kwa wakati huo ni hiyo ya Dilwale nchini India, kwani iliwaingizia dola za Kimarekani milioni 43 baada ya kuuzwa duniani kote. Baada ya filamu kadhaa, Kriti Sanon alipotea katika macho ya wapenda filamu za Kihindi hadi ilipofika mwaka 2017 alipotoka na filamu ya Laapta akiwa na Sushant Singh Rajput. Hata hivyo, kazi hiyo haikufanya vizuri sokoni. Hakukata tamaa, kwani baadaye alikuja kutoka na filamu kadha wa kadha ikiwemo Bareilly Ki Barfi ambayo ilipokelewa vizuri sana na wadau wa picha za Kihindi. Mwaka 2019 akaja na filamu ya Luka Chuppi ikiwa ni kazi ya cinematographer Laxman Utekar ambayo kiasi alichoingiza kilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 15 kutokana na kazi hiyo. Mwaka 2021 Sanon alitoka na komedi moja kwa jina la Mimi, filamu iliyomrejesha katika vinywa vya wapenzi wa filamu nchini humo. Mwaka huo huo, yani 2021, alitoka na komedi ya Hum Do Hamare Do akiwa pamoja na Rajkumar Rao. Mwaka 2023 Sanon alicheza filamu ya Shehzada akishirikiana na Kartik Aaryan, lakini movie hiyo ilishindwa kufanya vizuri sokoni. Mwaka jana, yani 2024, Sanon alicheza movie moja na star Shahid Kapoor kwenye filamu moja ya kikomedi inayokwenda kwa jina la Teri Baaton Mein Aisa Ho Ja. Baadaye akacheza tena filamu nyingine ya Crew akiwa na mastaa wawili, yani Kareena Kapoor Khan na Tabu.
Filamu zote mbili, yani ile ya Crew na ile ya Teri Baaton Mein Aisa Ho Ja zilifanya vizuri sana sokoni na kuingiza pesa nyingi kiasi cha kuwa filamu zilizofanya vizuri sokoni mwaka uliopita wa 2024. Kriti Sanon ni miongoni mwa wasanii chipukizi wenye production yao wenyewe, ambapo production yake inayokwenda kwa jina la Blue Butterfly Films ilitumika kuproduce kazi yake ya Do Part, filamu iliyofanya vema huku humo ndani akishirikishwa Kajol pamoja na Shaheer Sheikh. Sanon amekuwa ni miongoni mwa watu maarufu nchini India wanaochangia jamii katika matukio mbalimbali hasa kuhusu majanga au maeneo ya michezo. Mfano, mwaka 2019 alichangia kiasi cha pesa katika mfuko wa serikali ya India ili kupambana na corona. Pia alikuwa akichangisha pesa kwa ajili ya mfuko wa kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu wa Kailash Satyarthi. Mwaka 2017 Sanon aliperform katika ufunguzi wa michezo ya ligi kuu ya India na mwaka 2023 pia katika ufunguzi wa ligi kuu ya wanawake nchini humo alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliotumbuiza. Nje na sanaa, Sanon ni balozi wa matawi kadha ya kampuni na bidhaa, kwa mfano Coca-Cola, Parachute na Tissot. Katika jarida la Times of India, Sanon alishika nafasi ya 14 katika orodha ya wanawake 50 wenye mvuto nchini humo mwaka 2017. Lakini mwaka 2018 alishika nafasi ya 13. 2019 kupitia jarida hilo hilo la Times of India alishika nafasi ya 15 na mwaka 2020, yani miaka mitano nyuma, alishika nafasi ya 19. Hadi sasa Sanon anazo tuzo zaidi ya 20 ikiwemo tuzo ya Lokmat Stylish. Pia Best Actress aliipata mwaka 2020 katika tuzo zilizotolewa na Zee Cinema. Lakini pia Filmfare Award akiwa Best Actress Female, Best Female Debut of the Year. Alafu pia kuna tuzo ya Stardust Award katika kategori ya Superstar of Tomorrow pamoja na tuzo nyingine nyingi. Mwaka 2019 Sanon alitajwa na jarida la Forbes India katika orodha ya watu maarufu 100 huku yeye akishika nafasi ya 38 na akikadiriwa kuwa na pato la hadi dola za Kimarekani ni 930,000. Huyo ndiye star wetu kwa leo. Hii ni Bara Hindi ndani ya K1 Media TZ Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video hii ili tuzidi kukuletea story zaidi. Naitwa Dennis John wa K1 Media. Bye.